Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia, lakini kitu cha kwanza ambacho ningependa kushukuru kwa nyie ambao mnanitazama, na pia kuna ujumbe ambao Mungu anataka aweze kuleta katika masikioni mwetu. Katika dunia hii Mungu ana makusudi yake na Mungu huwa anazungumza kwa njia nyingi sana, lakini ningependa kushirikisha katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 55 mstari ule kuanzia mstari ule wa 8. Isaya sura 55 kuanzia mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mstari wa 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo njia za Mungu ambazo anazitumia kusema na watu katika nyakati mbalimbali ni njia tofauti, lakini kitu ambacho Mungu anataka kukileta duniani ni kufanya uamsho kwa ajili ya watu mbalimbali. Sasa kuna maneno watu wengi huwa wanatamani kuyasikia, lakini kuna maelekezo ambayo Mungu anatuma, na njia nyingine ambayo anatuma ni kwa ajili ya kuhakikisha lile neno lake linaleta matunda katika mioyo ya watu. Unaweza ukawa unazoea kusema, kusikiliza mahubiri mbalimbali na mafundisho mbalimbali, lakini usipate njia ambayo inaweza kukusaidia kufika katika hatua yako, katika kusudi ambalo linatakiwa. Mungu anaweza akaleta maneno yake, Mungu anaweza akasema na kila mtu, lakini ule ujumbe ambao Mungu anauleta kwako mpaka utokee, lazima kuwa kuna neno la maelekezo au neno la kukuonesha katika njia. Sasa katika njia hizi, ukisoma katika kitabu kile cha Isaya 55 mstari wa 10, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala alirudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Sasa neno la Mungu linapokuja kwako, kuna ujumbe wa maelezo. Kuna ujumbe wa maelezo. Sasa kitu ambacho kinatakiwa ni moyo wako sasa uweze kujengwa katika msingi wa Kristo. Ili lile neno liweze kuzaa matunda, lazima kuwe kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa watu huwa tunapenda kutamkiwa maneno, tunapenda kutabiriwa, lakini kuna neno la Mungu hatuna la kutusaidia kuchipuza. Unapendwa kusemewa vitu vizuri, lakini linahitajika neno ndani yako ambalo Mungu anaweza akalitumia kuchipuza kile kitu ambacho anakusudia. Na kila kijana na kila mtu huwa ana plan yake. Sasa katika plani kunatakiwa kuna neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu hichi, Mungu anasema kwamba kama vile mvua inavyokuja katika ardhi, inakuja inachipuza ardhi. Kwa hiyo katika neno la Mungu paka lije litokee, paka lije liwe physical, liwe katika maisha yako, uliapply. Kuna kitu kinachoitwa ardhi. Katika ardhi hiyo kuna mbegu. Katika mbegu kuna vitu ambavyo Mungu anajaribu kuweza kuvitatua, kuviproduce. Sasa tunatakiwa tumuombe Roho Mtakatifu atufundishe katika maneno yake. Unaweza ukapewa neno lakini lisiwe msaada kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ardhi, katika ardhi ya moyo wako bado haijawa tayari kutengeneza mbegu ambayo Mungu ameitaja. Mtu anaweza akaambiwa kwamba mwakani utafanya kitu fulani, lakini kuna maandalizi yanayotakiwa katika moyo. Sawa, neno la Mungu linapokuja kwenye moyo wako lazima libadilishe moyo, liondoe kila aina ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya usimuone Mungu. Sasa katika maneno haya tunatakiwa tuwe na neno la ziada. Tunasema neno la maelekezo la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuletea ujumbe lazima akupe maelekezo. Kwa unapoomba lazima upate maelekezo ya kitu ambacho Mungu anatakiwa ukifanye katika maisha yako. Asante.